Angaza maisha na Saadati TV.
Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wangu wa Saadati TV popote ulipo duniani. Karibu sana mwendelezo wa vipindi vyetu murwa kabisa ambavyo vinakuletea mafundisho, lakini pia vinakuelimisha, lakini vinakuburudisha na kukaribisha kila siku kupata mambo mazuri kabisa hapa ndani ya Saadati. Tunaendelea na kipindi chetu, bado tunaye kiongozi wetu. Tuko hapa leo. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya wakati mwingine?
Alhamdulillah.
Kheri wallahi.
Kheri wa khairati.
Mwenyezi Mungu ametujalia, ametukutanisha tena inshallah.
Amina, shukrullah.
Asante bwana. Tunaendelea na kipindi chetu Shekhe, pale tulipoachia.
Sahihi.
Hakika tuliachia sehemu mzuri kabisa.
Tayeb.
Tunataka kunufaika kutoka kwako.
Inshallah.
Wewe bwana ni afisa habari. Mimi napenda nikuite afisa habari kwa sababu ni unahabarisha habari za dunia.
Amina. Mungu atujalie hilo.
Huyu shekhe ni shekhe wa dunia.
Tayeb.
Kama ni shekhe wa dunia, maana yake wewe unahabarisha habari za dunia.
Tayeb, sahihi.
Sasa tunanufaika sana, watu duniani wananufaika na sisi ambayo unatuelekeza katika haya.
Naam.
Basi tunanufaika sana, na mtazamaji wangu wa Saadati hapo ndipo anapojifunza kupitia hili ambalo wewe unatuelekeza.
Inshallah.
Kipindi kilichoisha tumeishia hapa ambapo tunataka kujua au kufahamu kuwa zawia za Dar es Salaam.
Naam.
Hapa ndo tulipoishia. Ni kweli bwana?
Tayeb, sahihi.
Ehe, zawia za Dar es Salaam. Kuna zawia nyingi mpaka pwani.
Sawa.
Lakini hizi zawia hazina makazi maalumu ya kudumu.
Tayeb.
Hebu tuelezee maana yake nini? Itatupa ufafanuzi gani au italeta maana gani ambapo hapana makazi maalumu kama palivyokuwa Tegeta?
Sahihi sana.
Na hapa ndo napotaka utufafanulie.
Ya biidhinillah, Mwenyezi Mungu atakavyotujalia.
Inshallah.
Lengo ni kuliainisha jambo likae katika usawa ambao ndio lengo la twarika.
Sahihi.
Kiasili twarika ilikuwepo, ipo na itakuwepo mpaka kiyama.
Naam.
Twarika ilikuwepo, ipo na itakuwepo mpaka kiyama, na taratibu zake ziko vile vile. Lakini kama ilivyoonekana mipango ya Mwenyezi Mungu juu ya binadamu, wameruhusiwa binadamu kuweka mipango na ndani yake kuna watu huona kama ameingiliwa kwa sababu anataka jambo hili la ibada ya adhkari lifanyike kwake na alimiliki, sivyo sahihi. Yatakiwa iwe kwenye zawia na zawia iwe na taratibu zake, kwa maana zawia ni kituo cha malezi ya kiroho, lakini ndani yake zitafanyika ibada zilizo msikitini na wenyewe pia jengo likawa ni msikiti, ila imeitwa kituo cha malezi ya kiroho.
Asante.
Sasa zawia ili iwe hatua ya malezi ya kiroho ni lazima kiwe ni kitengo ambacho kina maandishi, kinaelewekana, sio unaingia kwenye sitting ya mtu alafu chumbani ndo kuna kwa zawia ile inakuwa ni nje ya utaratibu. Kwa hiyo cha kwanza tulifanya, kama kuna mtu anapenda twarika na ijali, iwekwe mahali ambapo itawahusu watu wote kuwa ni haki yao, na taratibu ziwe ni taratibu zile za miongozo ya kitwarika. Kwa maana mtu akiingia zawiani anajua ameingia kwao, hata kama ametoka kusini mwa Tanzania, lakini akifika kwenye kituo cha malezi ya kiroho zawiani, basi anakuwa amefika kwao. Kikubwa ni kulinda adabu na taratibu. Kwa hiyo tulichokiona kizuri kwa mfumo wa kitaasisi, ikiwa ni zawia, iwe ni zawia yenye maandishi na inatambulikana kwenye nchi na inatambulikana na watu tofauti zao za kiimani, wajue ukiingia hapa una imani hii, una taratibu hizi. Hili ndo ambalo tunatakiwa kulifanya, tena kutegemea urahisi wa kulifanya hilo ni taasisi sasa, kwa sababu tarika ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo.
Asante. Mtazamaji wangu wa Saadati TV, niko na mkurugenzi wa habari kutoka makao makuu ya Arazikia Jalania Arusha, Sheikh Abubakar Kundiya anatufafanulia zaidi ili kujua nini maana ya twarika.
Lakini nini faida yake na nini hasara yake? Kikubwa tuna mwendelezo wa kumfuatilia shekhe wetu. Ni shekhe mkubwa, tunajifunza, ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajifunza mengi kupitia kwake. Tuko naye hapa Hafsa Habari. Mimi naomba nimuite hivyo kwa sababu ni mtu mkubwa kabisa, anayetuelezea na anaifafanua twarika. Tuendelea kuwa naye na kupata mazuri kutoka kwake. Bado ninaye shekhe.
Tayeb.
Narudi tena kwako.
Karibu.
Hakika umetoa ufafanuzi wa kutosha kabisa.
Naam.
Nina maana hii, mimi sijui, lakini kuna watu vile vile hawafahamu. Napokuuliza haya maswali, maana yake kwamba unatuelimisha umma wa dunia hii ili kujua nini maana ya zawia.
Inshallah. Sahihi.
Bwana, isije ikawa zawia ikawa ni kichumba tu, alafu ukatangaza zawia, alafu una hata watu wa kuisimamia ile zawia, ukawa ni wewe peke yako, alafu ukaita hii zawia, inakuwa sio para pake.
Sahihi. Sio lengo la zawia, sio lengo.
Bwana. Kwa hiyo ufafanuzi huu maana yake unatufunza watu wengi, si mimi tu, lakini watu wengi ambao wanafuatia Saadati dunia mzima.
Tayeb. Tayeb.
Nashukuru sana Shekhe, tunaendelea.
Karibu.
Shekhe alikuwa mtu wa namna gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kiasili ya mtu mwema kuna reference nyingi.
Ndivyo.
Ukiwa unamzungumzia kwa ukubwa wake, sisi tumekuwa tunamkuta yuko kwenye majukumu. Ni lazima ukitaka kujua kitu uombe, uombe ili kuwaje, na maisha ni historia. Aliishi katika akida alizolelewa, na napenda sana, kuna vitu viwili hapa tulipoanzia kumzungumzia ni Mungu kumukhtari. Bahari ya huko nyuma ni kitu kingine ambacho kinahitaji maandalizi na upole sana, lakini kufika machoni kwetu tukiwa wadogo, sisi wengine bado tuko kwenye skuli, mambo ya sekula, tulimchukulia ni kama binadamu tulivyo, lakini kadi tunavyokuwa tulikuwa tunaona ni binadamu katika vipengele vyake vinatofautiana kutokana na alizingatia malezi yaliyolelewa na mabwana wakubwa, kwamba binadamu wa kawaida na anafanya yale ya kawaida kama tulivyo, na ameishi nayo ya kawaida,
Ndivyo.
ila tu hakujiingiza kwenye mifumo ambayo watu wengine wakiwa naye walikuwa, yani kuna kujipwekesha kwenye mazingira ambayo hakupatikana katika maisha yake. Kama ni mtu kihistoria alienda kufanya kazi ili apate maisha, huyu anaonekana alifanya kazi siku moja, mbili, tatu ya dunia, alafu ikawa mwisho, sio miezi. Maisha ya tusafantashiru fil ardhi, nendeni mkaitafutia. Yeye alifanya kazi ya dunia siku ngapi? Moja, mbili, tatu. Baada hapo hakuruhusiwa, ilikuwa anafanya dini tu. Sasa katika kufanya dini, haya ndio maisha yake. Ukisema hana kazi, hana kazi, ana kila kitu. Ukisema ana kazi, anazidi kule kwa wale wenye nini, wenye kazi. Haya ndio maisha yake.
Sawa.
Yaani hakuyaishi maisha akiwa na hofu, ila aliishi maisha akiwa na starehe kwa kumtii Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Haya ndio maisha yake, na ukijitahidi kufuata mwenendo wake ujaliwe, sababu kuna watu walijaribu kumuigiliza, yani unamuigiliza lakini sio lengo, au una act kama alivyo lakini sio kupatia.
Naam. Mashallah.
Kikubwa ilikuwa ni kujifunza usuli na tabia alizonazo na akida, na akikuridhia basi akikwambia wazi, dhikri nar wa fi qalbi nur, dhikri moto na kwenye moyo nuru.
Shukrani. Nur.
Hasa lazima watu tafsirie kitu kama hivyo. Watu wa dhikri wanakuwaje? Akisema maneno yake kama uko kinyume nayo yanauma,
Sawa sawa kabisa.
lakini anapotenda kwake yeye inakuwa salama salama.
Ndivyo. Mashallah.
Na
Mtazamaji wangu wa Saadati, ni tuko ukingoni mwa kipindi chetu kufikia hatua ya kuishia kwa siku ya leo. Hakika tunanufaika sana tena mno na tunajifunza Na tuendelee kujifunza. Hii Saadati ni kwa ajili ya twarika. Watu watafaidika na wataendelea kujifunza na wataendelea kunufaika. Huu ni mwanga wa jamii. Hii ni Saadati bwana.
Hakika.
Hii ni Saadati inaleta vitu kama hivi. Shekhe, tumefika mwishoni mwa kipindi chetu.
Habib. Taba.
Hakika tunataka maneno ya mwisho kabisa kutoka kwako, lakini pia na ujio wa Saadati kwa twarika, alafu tuombe dua inshallah tumalize kipindi chetu.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kila mara kurudia kumshukuru Mwenyezi Mungu ni sehemu mojawapo ya utambuzi.
Naam. Naam. Naam.
Na kama nilivyosema, wakati mwingine safari za kiuchamungu zinakuwa na mipango ya kiuchamungu.
Ndivyo. Sawa.
Lakini safari binafsi pia zinakuwa na mipango binafsi.
Sahihi.
Kwanza kufika kwenye ngome ambayo ina malezi ya Bwana Mkubwa kutokana na waliolelewa na yeye.
Naam. Mashallah.
Ili ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuwakuta ambao wako ndani ya ngome za malezi ya kiroho wana haja, wanatamani kujua.
Mashallah.
Na mahali tunapopazungumzia tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin inshallah.
Unapogusa bahari ya mawalii, hata aya inna auliya la khawfu alaihim wala hum yahzanun, kwamba Mwenyezi Mungu ana marafiki zake, hawa ndo mawalii. Isifanywe iitwe mawalii, usipunguze punguze mawalii.
Sawa.
Inna auliya la khawfu alaihim wala hum yahzanun, hawa ni watu ambao ni marafiki wa Mungu, hawakiyatenda mambo hawaogopiagi dunia wala nani, wanaendea kwa sababu ni mambo ya Mungu.
Mashallah. Sawa sawa. Ya Mungu.
Tukiingia kwenye eneo kama hili, tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu na namna ya kubembeleza, kutawasal, ili tukiyaendea tuwe tunapatia.
Inshallah. Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu ameonyesha kabisa katika mapokezi, Sayyid al-Ghawth Abdul Qadir Jilani yeye amedhihirisha, lakini Mungu amesema ukimpiga vita walii wake, ukimpiga vita walii,
Qaddasallahu sirrahu al-aziz. Ndivyo. Wake.
hiyo vita ni sawa sawa unampiga Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar.
Hapa napenda Saadati Online, likulli shay'in sabab, kila kitu kina sababu.
Allahu Akbar. Mashallah. Mashallah.
Dini inatakiwa ifanyiwe nguvu za kuenea.
Mashallah.
Saadati Online mnaweza kuingia ndani yake kwa kuwa mnaisababisha dini ienee.
Mashallah.
Wakati mko kwenye juhudi kama hizo, ni shuti kujua kuna watu ambao wanataka kukwama. Usiende limenyooka bila. Sasa tunapogusa bahari ya mawalii, shuti tujue kabisa tunawazungumzia watu wa namna gani, na tusibweteke tu. Siku zote tumeona mawalii wa kiume wa kiume, tunapaswa kushtuka wakati mwingine kuna mawalii wa kike, kwamba Mwenyezi Mungu amewaweka mawalii kwa mtiririko wa dini ya Kiislamu ili Waislamu wasithubutu kudharau mtu.
Hakika. Mashallah.
Itakuwa ni usia, kwa sababu tunawazungumzia hawa. Mwenyezi Mungu alipoweka mawalii alafu akawaficha ficha, ni ili sisi Waislamu wenye istikama tujute kudharau mtu yoyote, tusithubutu kudharau mtu yoyote.
Sawa.
Hii ndo kauli yangu ya kuwapa moyo zaidi, kwa maana kila unayemuona ana thamani kwenye dunia na huenda Mwenyezi Mungu ametuwekea ni somo.
Mashallah.
Kwa hiyo tukigusa bahari ya mawalii, na huyu ni walii mkubwa, akituambia yeye kwa kauli zake mawalii aina tatu.
Inshallah. Mashallah.
Kuna walii anayejijua watu hawamjui,
Ndivyo.
lakini kuna walii Mungu anamjua. Yani kama hivyo Mungu anamjua, watu hawamjui na yeye hajijui, walii wa Mungu. Kuna walii Mungu anamjua, yeye hajijui. Kuna walii yeye hajijui, watu wanamjua na Mungu ana.
Anamjua.
Sasa ishi ndani yao inawashiria kwamba watu wote waheshimike, kwa maana hatuna wasiwasi.
Sawa. Sawa.
Tunaweza kuangalia wewe ni reporter wa Saadati Online, inapaswa ujaribu kujua kwa nini tu amekuwa hivi, walii wa Mungu anakuwaje?
Ndivyo. Sawa. Sawa.
Kwa kitendo cha kuwekwa mawalii ni ili sisi tuheshimiane.
Mashallah.
Tunaweza kumuona Sheikh Said amekaa kule na mitambo yake, tukaona yeye tu ni nyuma ya kamera na kuseti, lakini kumbe Mungu amemficha, Anahitaji kuheshimika na kuthaminiwa sana.
Nyuma kamera kule. Ndivyo. Sawa sawa.
Kwa maana madaraja ya kiucha Mungu, unaweza kuwa shekhe lakini huna daraja ya huyo bwana mkubwa anayezungusha kamera au bwana ripota wewe ambaye uko karibu yangu.
Sawa sawa.
Sasa mawalii wamewekwa ili tuweze kuheshimiana kwa hali zote.
Mashallah.
Na huyu tunayemzungumzia ndiyo alotangazwa na wenzake wote waliotangulia wakimthibiti kwamba ana dalili zote na zilionekana.
Mashallah.
Kwa hiyo tuende kwa upole katika eneo la hawa mabwana wakubwa na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie. Naamini kama unaendelea kufungua kurasa baada ya kurasa.
Asante.
Laysa alqiyas awam badala awam, tutapata yale ambayo tunakusudia. Na moja ya vitu ambavyo vinasababisha twarika kwenda, lengo ni twarika yake itambulikane.
Ikuwe juu duniani.
Hatutaki sifa, lakini itambulikane kwamba ndivyo ilivyokusudiwa.
Sawa. Mashallah.
Haikutoka Maka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaingia Madiani, ikaja paka na Iraki, na mtiririko ulivyokuja hivyo, lengo ni ifike paka kwa mtu yoyote anayejua.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa.
Mungu atujalie kuwa watu wenye kumdhakirin, na tukidhikiri tuwe tunafuata kanuni zake, lakini na ibada zingine zilizoongozwa tusifanye mchezo nazo.
Allahumma amin. Amin ya Rabb. Sawa sawa.
Hawa ndo watu wa twarika, hawafanyi majaribio ila wanafanya vitendo.
Inshallah. Amin. Asante.
Natamani dakika zikipatikana zingine, lolote ambalo tuna haki ya kusema tutalisema inshallah.
Inshallah kwa uwezo wa Allah inshallah.
Mungu awafikishe pamoja sana.
Allahumma amin. Tuombe dua Sheikh.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu alayka rasul sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Rabb.
Ya Allah biha, ya Allah biha bi husni alkhatima.
Amin ya Rabb.
Ya Allah biha, ya Allah biha bi husni alkhatima ila mauti.
Amin ya Rabb.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Mungu tunakuomba tutengenezee hii dunia yetu. Wa fil akhirati hasana.
Amin ya Rabb. Amin.
Mungu na hiyo akhira yetu tufanyie kuwa ni nzuri, lakini kwa mapenzi yako kwanza akhira yetu tunaiomba kabla tujafika iwe nzuri, kabla ya dunia yetu ambayo tunaiona namna inavutana na sisi kutuondoa kwenye kheri.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Kwa jaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Amin ya Rabb. Sallallahu alaihi wasallam. Hichi na maandalizi ya kipindi kijacho. Nyuma ya kamera nilikuwa na Sheikh Saidi. Alhamdulillah, Mungu akuwafu kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kwa kutuandalia vipindi vyetu ambavyo vinaruka duniani. Allah akulipe kwa hilo Sheikh wangu. Asante sana. Mimi naitwa Yusuf. Hii ni Saadati TV. Bye bye.
Angaza Maisha na Saadati TV.